Habari za wakati huu mwana Double Updates, popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap. Hii hapa ni Ulimwengu wa Siasa. Kama kawaida, recap huwa inakupa nafasi nzuri sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, lakini kubwa zaidi hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna mabrothers na masisters ambao huwa wananisupport kutoka nje ya nchi na tulishakubaliana tunachezea codes. Kwa mfano ambao unafuatilia kutoka Marekani nipe tu +1, plus 49 Ujerumani, plus 61 Australia, hivyo hivyo tukiendelea. Na sijawasahau pia ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani Kenya tuna county, so niambie tu kwa mfano kama unafuatilia kutoka Nairobi 047 is enough. Hatuna muda, si ndio? Tunarahisisha mambo. Kama ni Mombasa 001, alafu kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Kwenye hii recap nina vitu mbili, na hivi vitu mbili bwana anahusika kwa namna moja au nyingine. Namzungumzia hapa Sifuna. And Sifuna amekuwa topic kubwa sana, and at some point mimi mwenyewe nilikaa chini nikasema huyu jamaa kufukuzwa, kutolewa kama au kwenye ile nafasi ya SG ilikuwa ni kama baraka fulani hivi, kwa sababu kitu cha kwanza ndugu yangu, mwanasiasa kuwa topic waga ni ngumu sana, ni ngumu sana, wengi waga wanatamani, lakini inakuwa ni vigumu, umenielewa? Alafu sasa kuwa topic kwa kitu kizuri, unajua unaweza ukawa wewe ni topic lakini unazungumza vibaya kwa vile vitu vibaya ambavyo unafanya, lakini sasa kuwa topic kwa vitu vizuri na watu wanakusupport, I think that's the most important thing kwa siasa pia kwa stage fulani. So Sifuna yuko vizuri sana, anazungumziwa na inabidi ajitume na ajiongeze zaidi ili waendelee kumzungumzia hivyo hivyo wanavyomzungumzia. So nataka nizungumzie Sifuna Migori Tour. Nilikuwa nafuatilia kuna interview alifanya, I think ilikuwa ni kama sio K24, ilikuwa ni Kameme, and Sifuna was talking about Migori Tour and sijui anaifanya lini, and Migori kulifanyika Linda Ground, kwa sababu sasa kuna Linda Wananchi, Linda Mwananchi, then kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. I think Linda Ground ndo ya kina Oburu, then Linda Mwananchi ndo ya kina Sifuna. So hiyo siku kulikuwa na Linda Ground ya kina Oburu huko Migori, so wakawa wanaongea, then governor wa Migori akasema hawawezi kumruhusu Sifuna kwenda pale. And nitawakumbusha vitu vingi sana kwenye hii video, so nitazungumzia hiyo tour ya Sifuna Migori, then nitazungumzia drama ambayo imetokea kwa 10 points agenda. Unajua hii 10 points agenda, mtaniambia kama mimi ndo sijui ninachokisema. 10 points agenda, kwani Raila wachana Raila alifariki lini? Lini walikuwa wanaweka sahihi pale KICC Raila na Ruto kuhusu hizi 10 points agenda? Si mwaka utakuwa unaenda jamani, au mwaka utakuwa unaisha? Niambieni mpaka sasa hivi hizi 10 points kwani ni nini? Yaani kuna, hebu tukumbushane hizo 10 points agenda zilikuwa ni nini na nini na nini? Imagine mpaka leo hazijai. Nimeona drama, nimeona kina Junet wanaiongelea mpaka nikashtuka sana, nikashangaa, nikasema okay, simseme tu okay, hamna haja na hizo 10 points agenda, na nyie focus yenu kubwa ni 2027 na kumrudisha William Ruto kwenye nafasi. Yeah, so kuna vitu viwili ambavyo nitazungumzia kwenye hii video, 10 points agenda then na Sifuna Migori tour. But before that mlinituma na mimi nikaenda Meru kumpeleka Godfrey shuleni, and I think Godfrey mwenyewe alikuwa na kitu cha kusema pamoja na mama yake, and itakuwa vizuri bwana, ukitumwa wewe hakikisha unafika, na ukifika hakikisha unaonyesha ulifika, and that's what I did. So angalieni kwanza hii video alafu ndo tuendelee. So kwanza tunashukuru Mungu, tumesafiri vizuri. Nilitoka Nairobi asubuhi na mapema. Nikasema lazima nifike Meru. Meru, si ndio? Meru na Embu waga inanichanganya kidogo, but hapa ni Meru. So huku Meru tulikuwa na shughuli moja tu, kuhakikisha huyu ndugu yangu hapa Godfrey ana join shule. Godfrey, umefurahia kukuja shule sasa?
Eh.
Bas, na by the way mom yuko hapa and acha nikwambie unafanya kazi nzuri sana. Umefight, umenitafuta sana na mimi pia nikasema sita let down, si ndio? So huyu hapa tunamlipia school fees asome vizuri. Ako na sanduku yake hapa, kuna vitu zake.
Alafu naamini kila kitu itakaa sawa, si ndio? So nataka nikupee hii, ambia hawa watu kitu yoyote tu, washukuru tu, ni watu wazuri sana. So hii unaweza shika tu, Unaweza tumia hii kama mic sasa.
Nikushika eh?
Unaweza Basi hivyo.
Niweke hivi. Okay, nimefurahia sana kwa hawa wageni tuko na wao hapa, wametoka kutoka Nairobi. Hii kitu tumepanga kwa muda, but kwa imani ya Mungu imetimia na tumefurahia.
Si ndio?
Asante.
Asanteni sana. Asante sana.
Haya, haya.
Haya. So tunataka kuingia hapa shule tuongee na mwalimu, tulipe yenye tutalipa. Cameraman, zoom zoom, Athi inaitwa Athi Special School Administration Block, pale ndo tunaenda saa hii au wakati huu muda huu, si ndio? Alafu ndo turudi Nairobi, tuache huyu jamaa akiwa sasa shule yako sawa, si ndio? Unataka kusema kitu? Haya, sema kitu nisikie.
Ninasema asante sana kukuja shule. Ai, napenda Sana.
Umefurahia?
Napenda shule sana.
Sasa utasoma kwa bidii kabisa, Na nitarudi tena kukutembelea huko, si ndio?
Kabisa. Urudi. Nasema asante kabisa.
Si ndio?
Na Mungu akubariki.
Asante sana. Godfrey amesema na Mungu awabariki sana kwa kumsaidia amefika shule. Unajua Godfrey, ilikuwa ni birthday yangu na nikasema kwa birthday yangu mi sitaki waninunulie vitu, wakupeleke shule mi nitafurahia, si ndio? So wamekupeleka shule na mi na feel vizuri, si ni hivyo?
Yeah.
Haya, sawa sawa guys, tupatane baadaye. Safi. So kwanza nawashukuru kwa mara nyingine tena Team Double Updates. Godfrey sasa hivi yuko shuleni na anaendelea vizuri. Kama kuna mtu maybe anataka kusaidia kwa kitu chochote kingine, nambari yangu ndio hiyo hapo, unaweza ukanipigia and tukawasiliana tukajua ni namna gani tutafanya. So each and every month hapa Double Updates tunafanya hivyo. Tunasaidia watoto yatima, lakini pia vile vile na wale disabled, si ndio? Ndo walemavu wale, and waga tunajituma kabisa, yani kidogo kidogo tunachanga hivyo, afu tunawasaidia watoto na watu tofauti tofauti, mpaka watu wazima watu tunawasaidia kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia channel yetu hii hapa. So kindly before tuendelee, make sure una like the video, utakuwa umenisupport sana, and a very big shout out kwa wale ambao tayari umesha like the video, umenisupport maybe haujui, wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini wale wa kushawaga tunapatana mwisho wa video. So tukae kwanza kwenye Sifuna Migori tour. I think vitisho vilitoka kwa Migori governor Ochilo Ayacko, anaitwa Ochilo Ayacko. So wakati alitupa cheche ya maneno ambayo ndani yake alikuwa na mashambulizi fulani, Sifuna kwa wakati huo alikuwa anafanya interview. So kwanza kabisa nataka tuone alichokisema governor mwenyewe, kwa sababu amepangiwa sana Sifuna. I don't think kama Kakamega alikuwa amepangiwa vile ambavyo amepangiwa Migori, kwa sababu nimefuatilia, nilikuwa nafanya research na sikiliza vi clip za viongozi wa ODM, especially wale wa Migori. Nikamsikiliza yule women rep, ai, nikamsikiliza governor, nikasikiliza baadhi ya watu ambao nia yao kiukweli sio nzuri, but again sikiliza kwanza kilichotokea hapa ndo tuendelee.
Sisi ambayo tuko hapa Migori hatutaki mtu aje hapa kutuchezea. Hiyo mrengo ingine ya wale wengine, mtawaruhusu waje hapa Migori? Mmekataa? Hebu nione wale wamekataa kwa mkono, hebu sema umekataa. Wewe kama ni mtu wa kufanya ghasia, tafuta sehemu ingine ufanye hiyo ghasia. Hapa Migori kiongozi wetu ni Dr. Oburu Odinga, na tuko kwa ODM kamili, na tumeamua tunataka power, na tumewaruhusu na tumeruhusu kinara wetu ili aendelee kutafuta power. Tumruhusu ama tusimruhusu? Asanteni sana kwa hayo machache.
Okay, sisi tulisema ni macho tu. And by the way, let me tell you one thing about this Sifuna Migori tour and whatever those other guys are doing there, ya kutishia tishia Sifuna. Do you know the more anatishia Sifuna, the more watu wanataka kumkaribisha. And that's the truth. And it's something ambao sijui kama watakuja kuizuia force hii hapa ya Sifuna. You know, the more unasema asikuje asikuje. In fact kwanza watu ndo wanataka kufuatilia zaidi. Like what happened? Alienda ama hakuenda? Hebu kesho tuone, kesho tuende tuone ni kitu kipi kitafanyika. So nasubiri, I think weekend hii ambayo inakuja watakuwa Watakuwa Bungoma kama sikosei, kama nitakosea utanirekebisha, watakuwa Bungoma. But nangojea sana hii ya Migori kwa sababu ya vitisho. Umenipata eh? Kwa sababu ya vitisho. And by then nimekuja kushtuka pia kuona you know the same person Ayacko ambayo sasa hivi unaona anashambulia Sifuna. Sifuna alikuwa miongoni mwa watu ambao walimsaidia kukampeni akawa governor huko Migori. And tuna hizo clip na mitandao waga haidanganyi, kwa sababu hivi vitu bwana vipo, yani videos tunaviweka tu hapo, yani ukitaka unaisearch unaipata mara moja. So, hebu angalia, alimsupport sana, nashangaa kuona anaweza akaongea vitu vingine ambavyo sijui ni baba mgani alimfundisha, kwa sababu anyway at the end of the day sio kila mwanafunzi atafanya alichoambiwa na mwalimu. Kuna wengine watapita, kuna wengine ambao watafail. So hebu iangalie kwanza hii na kukumbusha tu wewe ambaye maybe unaweza kuwa unashabikia anachokifanya Ayacko kwa kusema sijui Sifuna asifanye nini. Hebu angalie kwanza video hii.
Nimepigiwa simu na waandishi wa habari wananiuliza, wanasema Sifuna, wengine wale wapinzani wetu wanaeneza porojo, wanasema mambo ambayo yalitokea hapa Migori, mambo ya aibu sana, mambo ambayo yalimuhusu yule mwanafunzi wa hapa Rongo University. Wanasema ni chama cha ODM ati kilipanga hiyo maneno ati ndio Ochillo ashinde kura. Sisi tunataka kukemea shetani na tuseme shetani ashindwe. Kama chama cha ODM hatuhitaji mtu yeyote apoteze maisha yake kwa ajili ya kura. Hawa watu wote wa Migori, hawa ni watu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna siku tunaweza kuketi kama chama tupange mauaji ili kwa sababu ya uchaguzi peke yake. Sisi tunajua uchaguzi ni kushawishi wananchi wakupatie kura. Kwa hivyo wale wanaeneza hizo porojo wakija hapa, muwaambie chama cha ODM daima hatuwezi kusimama na uhalifu. Wewe kama ni mhalifu usijiite mtu wa ODM, wewe jiite mhalifu kibinafsi. Utashikwa na polisi, utashtakiwa mahakamani, utajitetea ukiwa peke yako, kwa sababu vile nimewaeleza, Mheshimiwa Raila amenituma hapa na amenipatia kazi moja peke yake. Amesema, "Sifuna, enda uombe kura kwa ajili ya Mheshimiwa Ochillo Ayacko." Sasa nikikuja hapa ninyang'anye mtu bibi yake, hiyo ndio chama imenituma kufanya hapa? Sasa si hiyo ni tabia yangu mbaya? Hiyo tena utawekelea chama? Sasa ukipatikana makosa kama hiyo, wananchi wakuadhibu hapa, utaanza kusema Raila akuokoe? Yeye ndiye alikutuma ufanye hiyo mambo? Sisi tunasema hata kama ni ndugu yako ama dada yako, iwapo yeye ni mhalifu, yeye ni mwizi, unamuita mwizi. Usiseme huyo ni mwizi wa ODM. Hakuna mwizi wa ODM. Mwizi ni mwizi, ashughulikiwe kulingana na sheria. Sisi chama cha ODM, chama cha ODM hakitamtetea yeyote ambaye atatoka nje, yeye aende kufanya maovu kule nje. Iwapo utapatikana umeiba pesa za wananchi na wananchi wa Migori wanatarajia kwamba hizo pesa zitawafikia, hiyo ni wewe peke yako utajibu mashtaka kule katika jela. Mimi hata nashangaa kwa sababu hakuna official hata mmoja wa chama cha ODM kuanzia national level mpaka hapa chini kwa ward ambaye polisi amempigia simu anasema akuje aandike statement. Mumesikia kitu kama hiyo? Kama chama ndio ilipanga, si hata Makabongo angekuwa ameitwa aandike statement? Mimi kama katibu mkuu ningekuwa hapa nikiongea kama ni chama cha ODM kimepanga haya mambo. Sisi tunataka kuweka wazi kwamba chama cha ODM ni chama cha kisiasa. Hakuna biashara nyingine tunafanya. Hatuwezi kutuma mtu yoyote kufanya uhalifu. Wewe ukifanya uhalifu utakamatwa na serikali. ODM haina polisi. Mmeshawahi kuona polisi wa ODM? ODM haina yule mkurugenzi wa mashtaka wanaita DPP. Huyo ni mtu wa kitaifa. Kama kuna ile ushahidi wowote kuonyesha mtu yoyote wa ODM alihusika na kitendo hicho, watuonyeshe. Sisi tunasema ushawishi ndio itatupatia kura, sio mazishi ama kuua mtu. Hawa watu wote hapa wa Migori ni watu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na tumeweka wazi wakati Mheshimiwa Raila ameenda kufanya handshake na Uhuru, tumesema siasa za umwagikaji wa damu zimekwisha, si ni kweli? Siasa za ati lazima mtu akufe ndio watu washinde kura, hiyo mambo sisi tumewachana nayo. Na nashukuru sana, wakati huu wote nimekuwa Migori, hakujakuwa na fujo yoyote. Sisi tunakaa na
Watu wa Migori tunaongea vizuri vile tunaongea hivi kwa sasa, kuonyesha kwamba shida haikuwa wakazi wa Migori, shida ni viongozi wenye kupanga fujo kwa viongozi wenzao, si ni kweli? Kwa hiyo hata zile kura mbili zilipotea Kodera, hizo ni kura za ODM. Nadanganya ama nasema ukweli? Hizo ni kura za ODM. Kwa hivyo sisi hatuna haja na mambo haya, kila mtu abebe mzigo wake. Wewe ukiamua kwamba unataka kuwa mhalifu, wewe ni mhalifu kibinafsi. Hakuna mwizi wa ODM, mwizi ni mwizi. Hakuna muuaji wa ODM. Ushaisikia kitu kama hiyo? Hakuna muuaji wa ODM. Wewe ukiamka upige mzee wako panga akufe usiku, wewe sema ni ODM, ati huyo ni mtu wa ODM. Hapana, hiyo ni laana kwako kibinafsi. Mnanielewa? Kwa hivyo kama chama tumechukua msimamo, tumesema hatutaingilia kesi ya mhalifu yoyote. Yeye ajibu mashtaka yake, kama atawachiliwa awachiliwe, sisi hatuna shughuli. Akifungwa afungwe, sisi sio sisi wenye.
Ehe, ndo namna tulivyo binadamu, kusahau ni haraka sana. Anayekushika mkono leo, kesho basi unaweza ukamgeuza adui, yani bila hata kuangalia. Okay, sawa, sasa huyu mtu namchukia kwa sababu gani? Na juzi alisimama na mimi. Ndo hali, ndo nature, ndo dunia ilivyo, mtazamaji wangu, si ndio? But again, ukianza kuwafuatilia hawa watu vizuri, Team Linda Ground, team na this other side, wasikilize, waambie okay, na nyie waga hamtaki wale kwa sababu gani? Au na nyie akina Sifuna, nyie hamtaki hawa kwa sababu gani? Or na nyie kitu ambacho mnafanya kama akina Sifuna au sisi ndo Sifuna, hiyo yenu ambayo mnaizungumzia hiyo yenu ambayo mnafanya hiyo, huwa mnaifanya kwa sababu gani? Ukisikiliza tu pande zote mbili, wewe mwenyewe ku decide sehemu unaenda haitakiwi kwa ngumu. Wewe kama mwananchi tu ambaye number one unajielewa, number two unatamani kuona nchi yako inapiga hatua, umepata eh? And number three, kwa muda mrefu sana umetamani kupata viongozi ambao wanaweza wakaibadilisha taifa hili hapa. Yani haitakiwi kabisa kukustress, kwa sababu si unasikilizaga kabisa kabisa Team Linda Ground na unawasikilizaga Team Linda Wananchi, unashindwaje kuamua au kutoa uamuzi ambao wewe mwenyewe unataka kukufaa? Yani unashindwaje? Unajua mimi ndo sometimes waga na, kwa mfano nilikuwa naangalia hiyo interview huko huko ambako alikuwa anaongelea Sifuna, hapo alisema yeye Migori ataenda, yani wapende wasipende ataenda. Jamaa yuongea points, yani ukimsikiliza hivi unasema wow, okay, sawa, this is the person ambayo tunataka kumpa nafasi. Hebu msikilize hapa Sifuna kwanza.
Tuingilie mikutano yako ya Linda Mwananchi.
Naam.
Hii mkutano, mheshimiwa, lengo hasa ni gani?
Naam. Lengo la hii mikutano ni kuhamasisha umma kwamba sio kila mtu ambaye anaimba huu wimbo wa two term wa William Ruto. Kuna baadhi yetu, unajua kuna wale ambao wanasema watamuunga mkono, wanataka ionekane ni kana kwamba uamuzi huo umeafikiwa kijumla, kwamba sisi wote ambao tunaunga chama cha ODM ama wanachama wa ODM tumefanya huo uamuzi tayari. Wao wenyewe katika mkutano wao wa Mombasa ambao tumezungumzia walisema kwamba chama kitafanya mazungumzo na mirengo yote ya kisiasa hapa Kenya. Lakini walipotoka pale wanakuja wanaanza kusema oh, hawatazungumza na watu fulani, chama fulani hapana. Haikuwepo katika zile resolutions. Na mimi ninavyoelewa, mkisema kwamba mtazungumza na kila mtu, inamaanisha mtazungumza na kila mtu, kisha mje mtupatie ripoti kama chama, wanachama mseme tulizungumza na Gatonye, yeye anasema tutakuwa namna hii, mfumo fulani wa serikali kama huu, tutafanya haya na haya na haya tukiwa pamoja katika serikali. Alafu tukaenda tukamuona mwingine akatuambia yeye tutafanya hii na hii na hii na hii, kwa maoni yake tutaenda na hii. Alafu sisi kama wanachama tuamue ni njia gani bora zaidi. Lakini waliondoka kwenye huo mkutano wakaanza kuimba two term tena. Unanielewa? Hapo hiyo confusion ndio inakuja, kwa sababu na sisi ambao tunaamini kwamba mazungumzo kati ya chama cha ODM na vyama vingine lazima yaongozwe na maadili ya chama na maadili ya kikatiba, tukaona kwamba sisi lazima tuwaelezee Wakenya kwamba maoni yetu ni tofauti, kwamba Gatonye haiwezi kuwa ukiketi unazungumza na chama kingine mnazungumza tu juu ya nyadhifa, ati wewe utakuwa waziri, huyu atakuwa PS, utanipea wizara gani, nani atasimamia fedha, nani atasimamia afya. Hayo sio mazungumzo ambayo sisi tunaonelea kwamba lazima yawe mbele. Yale mazungumzo ambayo tunataka, ndio kwa maana tunajiita Linda Mwananchi. Tunataka kuona mwananchi analindwa vipi katika mazungumzo haya, na serikali ambayo mnapanga kuiweka pale itamsaidia vipi mwananchi wa kawaida.
Itamsaidia vipi kuhakikisha kwamba tunarudisha fedha katika mifuko ya wananchi? Tunawezaje kudeal na mambo ya ushuru? Ukiangalia payslip za watu siku hizi, hata mimi ninalipa ushuru. Ndugu yangu, watu wanaumia. Inakuwa vigumu sana watu kujipanga. Kwa mfano, unajua wewe, nikiwa kijana mdogo nilikuwa naishi kwa bedsitter pale South B. Nikapata kazi ya 40,000, nikahamia Roysambu kwa two bedroom, kwa sababu unajua sasa hii 40K ninaweza songa kulipa rent ya 6000 kwa SQ, nilipe sasa 15,000 two bedroom pale Roysambu. Unaona? Hii ni mwaka ya 2009. Sasa we niambie, iwapo hatuwezi kujua kama mshahara wangu utasalia vile ulivyo, utafanya maamuzi vipi? Kama ningehama niende Roysambu, alafu serikali iweke ushuru, wanachukua kwa hiyo 40,000 wachukue 20,000, si ningerudi South B? Ningerudi South B. Inakuwa vigumu watu kugrow, na si ati kwa wale wafanyikazi peke yake, hata mashirika kama haya K24. Kwa mfano, ushuru unalipwa na mwajiri na pia bado unalipwa na mwajiriwa. Kwa hivyo K24 kama inaweza kuafford kulipa Gatonye wawili kwa mfano, mmoja awe kwenye Kameme huko na mwingine afanye hapa. Wanafuta mmoja, wanasema sasa Gatonye utafanya yote mbili vile unafanya saa hii. Unashikilia Kameme na unashikilia K24, sijui kama wanakulipa yote.
Nitawauliza.
Wasikie, wasikie.
Inafaa Wanilipe.
Wakulipe ya Kameme na wakulipe ya hapa. Lakini mfano ambao unatoa ni kwamba shirika kama hili linafika mahali ambapo wanasema tunaweza waajiri wanahabari tano peke yake. Hapo nyuma, kwa sababu tulikuwa tunaweza kujimudu, tulikuwa tunaweza kuandika watu 10. Kuna wakati ambapo K24 ilipoanza, nakumbuka walikuwa wanaandika waandishi wa habari watajika tena wengi kwa sababu walikuwa na fedha za kutosha. Unajua fedha zinatoka wapi katika runinga kama hii? Makampuni ya mashirika ya kufanya advertising, nini, na kuambia mashirika hayo yakikata bajeti zao za advertising kwa sababu ya ushuru ya Kasongo, na nyinyi pia mnaathirika. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo mazungumzo ambayo tunataka kuwa naye ni mazungumzo ya kimaadili. Nikae niulize huyu Gatonye, tangu Kasongo achukue amepoteza pesa ngapi na tutamrudishia aje hiyo pesa? Unanielewa? Nikisha kulinda wewe, utanilinda mimi kama mwananchi. Haya matitle yote ambayo watu wanazungumza watamnyang'anya Sifuna, nyinyi mtanirudishia nikishawalinda. Unanielewa? Kwa hivyo hawa wanazungumza tofauti na sisi. Kwa hivyo mikutano yetu inapelekea kuambia Wakenya kwamba msikate tamaa, kwamba kuna uongozi mbadala, viongozi ambao wanaangalia mambo kitofauti sana. Viongozi ambao wanaweza kuwahakikishia kwamba unajua nimesema wazi Gatonye, mtu yeyote anaweza kujenga barabara, manake ukishachukua ushuru na wewe ndio rais, huo ushuru lazima uufanyie kazi. Kila mtu anaweza kujenga barabara. Mwanademokrasia atakujengea soko. Mwanademokrasia atakujengea stadium. Na pia madikteta wanajenga hivi vitu. Nimepeana mifano, ukienda nchi zingine, sitaki kutaja nchi, unajua mabalozi wengine wanaanza kushika moto sana, wanasema Sifuna anatutaja taja, lakini nyinyi wenyewe mnaona kuna mandhari fulani ambayo yamewekwa katika nchi za hapa Afrika Mashariki, nchi zingine ambazo zina mabarabara juu ya mabarabara zinajengwa kama ghorofa, lakini ukisema ngwe ndani, huwezi kukaa chini katika kipindi cha mahojiano kama haya eti utoe maoni yako. Na unajua tulikuwa katika sera kama hiyo wakati wa utawala wa KANU. Mheshimiwa Daniel Moi ndio mwenye kutujengea Kasarani mwaka 1987. Yeye ndio mwenye kujenga Nyayo Stadium hii. Lakini ukiniuliza mimi kama nataka kurudi katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi 1989, nani atakubali? Wakati ule kina Raila wako jela kwa sababu ya nini? Kupigania haki za kidemokrasia. So tunapozungumza na Wakenya wa kawaida, wanatuambia Sifuna, sisi tunataka kuwa huru. Tunataka kuwa huru katika nchi yetu, kwamba tunaweza kukutana pasi na kutupiwa vitoa machozi, eti mikutano inatibuliwa na vitoa machozi na polisi. Wanasema tunataka kuzungumza hapa kwenye social media. Si haihitajiki kwamba nikisema oh, Sifuna hatupendi size ya mapua yake. Unajua sisi watu wa jamii ya Mulembe, mapua ni hii size. Sasa ati mtu akiandika kwa Twitter aseme Sifuna huyu mapua yake simpendi, anakamatwa. We niambie, eti polisi wanaweza kuondoka Nairobi waende mpaka Homa Bay wachukue kijana huko wamlete hapa Central Police wampige mpaka kumuua. Kwa sababu ya nini? Ati kitu ambacho amesema kwenye mtaa hizi, uhuru ya kuzungumza, kukutana, kuweza kubadilishana mawazo. So tunataka kurudisha nchi hii kwenye reli na zile vigezo vya maadili ambayo iko chini ya hii katiba, kwamba tulinde haki za kibinadamu, tuweze kuweka demokrasia, kuwe na uhuru wa vipindi kama hivi, watu kuzungumza, watu kukutana, tuweze kulinda uhuru wa mwananchi, tuweze kuweka utawala wa sheria ambao unapelekea kwamba Iwapo kutakuwa na mzozo kati yangu na wewe Gatonye kuhusu kwa mfano shamba, kati yangu na wewe Gatonye kuhusu kwa mfano shamba, tunaweza kwenda mahakamani, mahakama isiwe mahakama ambayo inaweza kuhongwa ama kutoa uamuzi kulingana ni nani ndio mkubwa, na ile agizo la mahakama likitoka liseme shamba ni ya Gatonye, kila mtu ataheshimu, hata wakubwa wakiwemo.
Haya.
Umemsikiliza vizuri sana, kijana anajua kujieleza na anakuambia kitu ambacho yani wewe mwenyewe unakaa hivi, acha emotions nyingi, ma feelings na nini na vitu kama hivyo. Sikiliza kitu ambacho jamaa anaelezea hapo. Unashindwaje kuamua unataka kwenda sehemu gani? Na before niingie kwa 10 points agenda na drama zote ambazo zinaendelea kati ya ODM ya Oburu na William Ruto, nataka nizungumze na vijana ambao wanapangwa Migori. Tafadhalini, tushaambiwa, nimeona mmoja wao, tushaambiwa na nitakuwekea hiyo video hapa. Tushaambiwa kwamba huko waga sio mchezo, Uhuru sio alifanyiwa nini, ndo tunaviitaga vile vitisho baridi baridi. Uhuru sio alijificha wapi, sio Anyang' Nyong'o alifanya nini, eti Migori waga hakuna mchezo, sasa sijui asijaribu asiende sijui na kina nani na nani. Sasa mimi mwenyewe nikana naangalia nasema oh, okay. Kijana yeyote ambaye anaweza akawa anapangwa kwa ajili ya kuharibu mkutano yoyote, yani whether ni Linda Ground, whether ni ya UDA, whether ni ya gani, oya baba, wewe una fail sana ndugu yangu, una fail sana. Yani kuna vitu vingine kabisa muda vilishapita kitambo sana, yani tutakiwa kuviacha huko nyuma. Yani wewe hutakiwi kuwa na feelings kiasi cha kwamba unahisi yule ambaye ana support upande huu mwingine anatakiwa, yani yeye anatakiwa kupigwa, kuuawa, au amefanya dhambi fulani. Tulishakubaliana hapa vizuri sana, whether uwe kijana, uwe mama, uwe baba, wewe chagua wewe upande gani unataka kwenda, una uhuru wa kuamua ni wapi unataka kwenda. Kama unataka kusupport Ruto, wewe ndo mambo yako wewe, fuata. Kama unataka kusupport Sifuna, fuata. Kama una support Oburu, hivyo hivyo. Umenipata? Lakini mwisho wa siku make sure haujahusika kwenye mgogoro wowote, kwenye mikutano yoyote ambayo inafanyika. Umenipata? Usiwe mtu ambaye unataka kutumika kwenda kuvuruga watu fulani ambao wanafanya mikutano yao. Yani ipo siku wewe utabaki kwenye shida na utakuja kulaumu sana. Yani wewe imagine unaweza kuwa tu mlemavu tu, all of a sudden ushavunjwa miguu yote miwili, huwezi tena ukatembea, ama mikono yako yote tayari yameshavunjwa kwa sababu tu ya kuchukua 1,000 fulani na kutaka kuvuruga imani ya watu sehemu zingine. Umempata eh? Kwa hiyo mimi kama kijana nataka nizungumze na vijana wenzangu, tuamue vipande ambavyo sisi tunataka kusupport, there is no problem. Ina depend na wewe unataka nini. Unapata, kwa sababu tuna aina tofauti ya viongozi. Lakini ikija ni swala la kugombana, heri mdomo mdomo. Wacha niseme huku kuhusu kiongozi wangu, sema kule kuhusu kiongozi wako. Fresh, atakayeshinda sawa, tuendelee hivyo hivyo. Issue ya kubebana na marungu, si mapanga, kukutana si na wapi huko, watu wanaanza kuvurugana. Hapo ndo kidogo mimi waga nasema vijana tusilale na tufanye the right thing. Tusifanye tu vitu kufurahishana. Sio kama tunaelewana, and I hope itabaki hivyo. Nimemuona Gaucho yuko Migori sasa hivi, yuko Migori na nimemsikia akisema kina Sifuna wasijaribu, sio atafanyiwa nini. Na Sifuna mwenyewe mimi ninachompendea ni mwenyewe kashasema kwamba mimi nitakuja Migori, tutakuja, yani kama ndo kuuawa tutakuja huko tuuawe huko. So watu kama Gaucho, tafadhalini, tafadhalini, yani kwenye vita hapana. Nyie wenyewe ndo mnasema mtaki vita, mtaki sio nini. Nyie mbona mnataka tena kuvurugana na watu ambao wanafanya shughuli zao? Kwa nini mtako kwa hivyo? So hiki ambacho alifanya Gaucho hapa, I don't know nani amemtuma, but again this wasn't right. And I know vijana wako wanalipwa, wanatumiwa, enda useme hivi, enda uongee hivi. It's true, it's happening. Hata sisi wenyewe huko tunatafutwa, tunaambiwa hey, chukua hii, fanya hivi na hivi, lakini tunaangaliaga ina make sense ama ni kitu ambacho kitakuja kuletea watu shida. Umepata? Kwa hiyo kuongea ongea tu, yani wewe angalia unaongea nini muda mwingine. Hebu tazama hapa ambacho kijana alifanya na ilifanya mimi nikamdharau at some point.
Kwa kitu niliona Sifuna Secretary General akipiga kifua ya kwamba eti watakuja Migori, eti hao Migori watakuja, eti wakipenda wauliwe. Sifuna, ni kama hujui Migori. Inafaa uulize sponsor yako Uhuru Kenyatta Migori ni wapi? Inafaa uulize sponsor wako Migori ni wapi? Migori ni Ni area ingine, ni dunia ingine, ni mali iko na paramilitary. Hapa inaongozwa na kina Putin. Kuanzia Umbado, Ochila Ayacko, Masara, Nyamita, Awol. Hao viongozi wote hakuna mtu mnyonge. Na vijana wa Migori ni balaa. Enda ulizie utaambiwa, saa zingine hujui. Enda ulize Uhuru alikuwa president Kenya hii. Wapi viti zilivunjwa kwa sitting president ni wapi? Mahali ilipigwa na kiti na kiatu na kila kitu ikavunjwa. Enda ulize Jimmy Wanjigi hapa ni wapi? Na hata enda ulize Ali Hassan Joho atakwambia hapa ni dunia gani hapa Migori. Hii ni dunia ingine bwana. Hapa mtu anaweza ingia na hakuna kitu zafanywa. Ni Winnie Odinga Junior ama Rosemary, hakuna kitu zafanywa. Mkikuja na yeye mtakuwa safe. Kwa hao watu nimekuhesabia, Rosemary Junior ama nani, ama Winnie. Hakuna mtu anaweza gusa mtoto wa Raila Odinga Nyanza mzima. Lakini mkikuja na huyo kingpin Babu Owino hapa, Babu anaweza guswa kidogo na wachwe aende. Lakini wewe wakina Pauline Njoroge, kujeni hapa, kujeni Migori ndio hii, mtakaribishwa. Na mimi naambia viongozi wote wakina Nyamita, kina Ochilo, nani Awol, Masara watoke hiyo siku wapate safari ya nje. Hapa ni dunia. Mimi naambia watu wetu wawezi rudi kwa demonstration. Uhuru anawapea pesa bure. Sisi tutafuata Gladys Wanga, tutafuata Oburu Odinga, tutafuata Junet Mohamed na hao viongozi wetu wakina Abdulswamad. But hapa Nyanza wakina Junet Mohamed na Gladys Wanga na Oburu Odinga ndio watatuambia mahali tunaenda. Unaona? ODM ni kulinda ground. ODM ni mbele pamoja. ODM tuko tayari. Hakuna siku ODM imekuwa eti sisi ni Sifuna. Hakuna siku ODM imekuwa eti bila Babu ni tabu. Slogan ya ODM ilifika lini hapo? Eti bila Babu ni tabu, sijui sisi ni Sifuna. ODM ni either tuko tayari, mbele pamoja ama linda ground. Na naambia watu wetu Raila sahii hayuko. Hawa watu wanatumika eti tutoke kwa serikali tuende tuuliwe. This time round watu wetu Wajaluo, fuateni Oburu Odinga hata kama ni weak. Hakuna mtu hatawahi zeeka. Watu wote watakuja kuzeeka, hata kina Babu hao watakuja kuzeeka. Babu hakuwahi heshimu Raila Odinga kama ako hai. Hakuwahi heshimu Raila Odinga kama ndio alimsaidia. Kama hakuheshimu Raila Odinga kama ako hai, una expect aheshimu Gladys Wanga, una expect aheshimu Oburu Odinga, una expect aheshimu Junet Mohamed, una expect aheshimu Abdulswamad, una expect aheshimu Simba Arati, my friend. Na yeye mwenyewe anasema hakuna mtu anaweza muongoza. Yeye nani anataka aongoze, na anataka aongoze nani? Kama yeye hakuna mtu anaweza muongoza, yeye anataka aongoze nani? My friend, sisi wote ni vijana leo. Raila Odinga alikuwa anasema iko wakati alikuwa kijana, lakini kwa wakati mwili ilikataa. Na vile vitu Raila Odinga amefanya, Babu Owino hatawahi fanya nusu ama quarter, hatawahi. Kwa hii serikali na ile serikali inakuja, my friend, hakuna mtu ataweza. Na mimi naambia vijana wetu Wajaluo, mtu asikudanganye uende kwa demonstration eti unaenda kuharibu vitu za watu. Raila Odinga yuko, utauliwa, utashikwa na hakuna mtu atakutetea. Babu atawatumia tu hapa vijana kutoka Kisumu. Niliona eti mnajigawa, eti vijana Kisumu eti mnataka kupigana sijui team sijui boys sijui na nani. Vijana wenzangu, mimi nawaambia, mimi nimeshikwa, hakuna mtu ameshikwa Kenya hii kama mimi, hakuna. Mimi nilikuwa na kesi zaidi ya 10. Mtu alinisaidia ni ule mtu alipelekwa Podafana akakufa Raila Odinga. Na mimi naambia Wajaluo kutoka Mombasa mpaka huko Busia, kutoka Busia to Migori huko boda ya Kenya na Tanzania, kutoka huko mpaka wapi? Vanga. Msikubali muende mkatae kukaa ndani ya broad base na kusupport William Ruto for two term. Na hatuna shida na nini. Na mimi nasema hata kama wamesema nini, tutafuata wakina Gladys Wanga, akuwe ni mwanamke, akuwe nini, wakina Junet Mohamed. Hakuna mtu wa Jaluo Raila Odinga alitrust kuliko Junet Mohamed. Na hakuna mtu alikuwa nini kuliko Junet Mohamed. Na kama Wanga ni mwanamke na ni mama na amekubali kusimama kidete na chama ya Raila Odinga, alafu kijana wengine ambao waliingia chama juzi hapo wanataka kusumbua watu. Mimi nawakaribisha Migori, kujeni. Kwanza msianze na Kisumu, anzeni na Migori. Sisi tuko nyumbani, sasa nachunga tu ng'ombe polepole. Jioni niende nitafute maziwa, lakini mimi nasema Sifuna, kabla ukuje, wacha kusema ukuje ukufe. Kabla ukuje, mkuje wewe na Pauline Njoroge, nao wanasema sisi ni Sifuna. Ingieni na Rongo, ingieni na pale Kisii, mkuje na gari ama muingie na pale Posta. Sana sana muingie na Rongo ama muingie na Posta, alafu mtanipea ripoti. Hiyo jinga lazima watu wawache. Tutasupport Oburu Odinga na wale waoni. Oburu Odinga ameanza kuingiza nguvu ingine kama ya Raila, kama mjaona. Wale wanamuona kama senator unajisumbua. Oburu ameanza kuingiza nguvu ingine. Akina Gladys Wanga, akina Junet wameanza kuingiza nguvu fulani. Naambia watu wetu mrally nyuma ya Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga na hao viongozi wetu wa ODM. Tutawasupport Kithni or ndekni tutawasupport. Tutasupport William Ruto for second term na tutamsupport kabisa. Ile negotiation ambayo Oburu atafanya na kina Junet, hiyo ndio tutafuata. Na mimi nashukuru Junet Mohamed na kina Chila yako kwa kuweka mkutano juzi Migori. Ilikuwa successful na ilikuwa imejaa vizuri. Asanteni sana wana Migori kwa kukaribisha Oburu Odinga, na mimi ningeomba Nyanza mzima na supporters wa Odinga kutoka Mombasa na kila mahali, mkaribishe huo mzee na viongozi wa ODM kila mahali, na tukae kidete na tukue pamoja, kwa sababu hiyo chama ya Raila Odinga hatutakubali ipasuliwe na kijana wa Uhuru na Kenyatta wa Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Uhuru hakutaka kupea Raila Odinga president, anatumia kina Babu na kina Sifuna. Sifuna, ende utengeneze kwanza Kanduyi ikuwe ODM ndio tujue ya kwamba ulipenda Raila Odinga. Mimi nakuambia ndugu yangu, Migori ndio hii, kuja ukaribishwe, wacha kupiga kifua kwa NTV, kuja alafu utaniambia wakina Anyang' Nyong'o walijificha chini ya carpet, chini ya podium wapi? Mimi nakukaribisha. Asanteni na watu wakuwe pamoja na tusupport viongozi wetu. Asanteni na Mungu awabariki. Wacha mimi nichunge ng'ombe.
Okay, sawa sawa. So tukimalizia, nilitaka kuwapa taarifa kuhusu 10 points agenda na drama yote hiyo ambayo inaendelea ODM. Nimeshangaa, nimeshtuka sana kuona hii 10 points agenda bado inaongelelewa. Bado tunaongelelea progress. 10 points, one year down, bado tunaongelelea progress. Kwani ni nini? Ni nini hiyo inafanyika hapo? Ni nini hiyo mpaka wakatengeneza team, watu wamekuwa appointed kabisa kushughulikia? Mpaka leo compensation tunasikia kwa redio tu hivyo hivyo kwamba oh, watu hawajakuwa compensated na nini na vitu kama hivyo. You guys, what's wrong with you? Kama hamtaki hiyo 10 points agenda, achana nayo tu. Nilikuwa namsikiza Junet akiongea, si parliamentary, si nini, si alikutana, si wakaanza, si kufanya. Bana, mimi nikaangalia tu nikasema wenyewe bado tuna safari ndefu sana hapa. Hawa ambao tunadili nao sio ODM ambao tulikuwa tumeachiwa. Kuna ODM ambayo sisi tumejua kwa muda mrefu sana, lakini hii ambayo tunayo itakuwa ni ngumu kidogo. Msikilize hapa Junet Mohamed na uone namna ambavyo watu hapa hawana haja na hizi 10 points. Ni stories tu anakuja kutuambia hapa, hakuna kitu. Na kuambia Ruto sio afanye nini, sio afanye nini. Sisi unatuambia tufanyie nini? Sisi what we expect from leaders. Si nyie wenyewe si mmesema mko opposition? So there is no way mnakuja kutuambia lazima iwekwe. Mbona mnaongea kama opposition na mko kwenye serikali? Si mko kwenye serikali, there is no way utapiga na uko na support at the same time. Ni ngumu. Ni ngumu. Unajifanya ni kama hawataki, ni kama nyinyi tuambieni ishafanyika, mpo kwenye serikali. Ishafanyika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Msikae ni kama tena sio mko nje, sio mko ndani, mko wapi? Hamueleweki. Au sio? Okay, it's good sometimes kusema ukweli, hata ukiwa uko ndani ya serikali unaweza ukasema okay, kuna kitu hapa hakijawekwa vizuri, lakini sisi kuwasikiliza na hivyo vitu vyote ambavyo nyie mnavizungumza waga havieleweki kwa sababu it's been long. You guys, you're talking about the same thing. Hii 10 points agenda, sijui imekuwa hivi, sijui imekuwa vile. Mpaka lini mtakuja kuzungumzia vitu hivi bwana? Sikiza hapa Junet kwanza.
So after deliberations, these are the resolutions of the parliamentary group meeting. The parliamentary group meeting was resolved that they have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last three sittings. The executive director of the party brought them up to speed on the resolutions of those two organs of the party, and the parliamentary group endorsed the decisions of the two organs of the party. The PG also agreed that they will strengthen the party and then they will make it vibrant, and they will maintain every parliamentary seat that they occupy today, either in the National Assembly or in the Senate, under ODM, and make it more. We want to increase our numbers in the next general election from what we have today, and we are telling any party that we are associating with, any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything, but not on our parliamentary strength. The parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with the party, with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC committee, I mean the NEC committee approved. The Parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month. And from Friday, the party will communicate and give the 21-day notice that is required in law. The parliamentary group also agreed to receive the report of the 10-point agenda on Tuesday. Tuesday is which date? Which date is that? The report of the 10-point agenda on, is it on 10th? Tuesday is 10th. Eh? On 10th, yes, Tuesday, at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday, where members from both sides of Kenya Kwanza and ODM will receive the report. Then from there, the public will be told on what progress the report has made, what has been achieved, what has not been achieved. And the parliamentary group emphasized on two main issues that they expect to happen. That is the compensation bit of the matter of the 10-point agenda and the devolution issue, that they want monies increased to the devolved units, and they also want the people who are affected through post-election violence from 2017, that money must be put in the supplementary budget that is in Parliament, I think from tomorrow. So those are two major issues they have emphasized, among other things that contains the 10-point agenda, which they are going to receive on Tuesday the 10th in a broad-based parliamentary group meeting. So I think I've shared with you people in short what the parliamentary group resolved. And I think we can end it there, and we will continue updating you on progress that ODM is making as a party. As you are aware, ODM is the largest party in the region, south of Sahara and north of River Limpopo. And we are going to make sure that this party remains united, and we are going to make sure that this party remains the biggest party in this country that will form government in the coming election, God willing. Thank you very much.
Alright, ndo mambo jinsi yalivyo mtazamaji wangu. Sasa wacha tuone, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi watafanya watu. And William popote pale alipo, hizi stories za 10 points agenda najua ni kelele tu. Hizi ni kelele, mimi nakwambia, ana kitu yeye ambacho anakipigania sana, na yeye ashaangalia 2027 na hizi stories nyingi hizi hizo hata hazimsumbui, yani hazimpasui kichwa hivyo ambavyo maybe hata mtu mwingine anaweza akawa anafikiria. Anyway, acha ni sign out. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, punguza au ongezea kwa yale ambayo nimeyazungumzia hapa, and naamini everything is gonna be alright. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.